Kila siku, na utawakatisha tamaa hawa kufanya biashara. Aliyelipa kule risiti ni mtu mmoja mwenye lile container, mjasiriamali container. Anabaki yeye na risiti ya mzigo wote huu wa watu 50 ndani ya container. Haya, hawa mmoja mmoja hawa wanapata risiti gani ya kwamba amelipa kodi kule? Hana. Akija hapa kumbe ameshalipa kwa jumla jumla kumlipa yule mwenye container, lakini risiti ya TRA hana. Nenda kaumize kichwa, tafuta utaratibu mzuri. Nenda kaumize kichwa. Utaratibu huo umeukubali mwenyewe, lakini unawakera hawa wadogo wadogo. Nenda kaumize kichwa, andaa utaratibu mzuri, ili huyu mdogo kodi yake ile aliyolipa ile ionekane kwa mzigo wake, ili asisumbuliwe na wewe. Umeukubali mwenyewe, unakutafuna mwenyewe. Sasa ndio rushwa, wale wana rushwa ndio wanaingia hapo. Unamsumbua mfanyibiashara we, mwisho anakupa shilingi 500,000 ambazo sio hakika, sio haki yako. Na ni mbaya sana taasisi ya serikali kupigiwa kelele kwa sababu ya rushwa. Naonekana huku mmeongezeka ongezeka wa kufuatilia risiti. Sawa, mpango wako wa kazi, kwa nini waombe rushwa? Swala la rushwa tumelikemea na tutaendelea kulikemea, na Watanzania msifumbie macho. Na popote unapoomba rushwa, nenda katoe taarifa. Taarifa yenyewe unapeleka wapi? Ya maghala eh? Hii ilikuwa sijaisema store. Inaitwa store.
Mbaya hiyo. Mbaya sana.
Hii ilikuwa na malengo mazuri tu ya kujua bidhaa gani imeingia nchini na kama zimeenda mahali pake vizuri. Inawezekana tumeanza vibaya, hatukuanza na elimu. Sasa kamishna, hebu simama kidogo na hiyo, alafu tujipange vizuri kuanzia kesho kutwa. Tuelimishane ili pia tuone nani anawajibika namna gani, ili pia tuweze kufanya yanayowezekana. Kama sheria hii ilipokuwa inawekwa, ilikuwa inalenga kuongeza mapato na tukaweka kanuni ya namna ya kutekeleza. Hili ni la waziri tu, kwenye kanuni ni waziri tu. Sasa kwa sababu kuna kanuni hiyo ya namna ya kutekeleza na namna ya utekelezaji wake unaleta dosari, na ni kanuni ambayo waziri ana mamlaka nayo, kwa hiyo hata mimi na mamlaka kwa kanuni. Sitisha kidogo, tujipange vizuri ili tujue yale malengo kwa kipindi kifupi yamefikiwa. Mimi najua nia yako mzuri sana, na wewe ni mzoefu na umefanya kazi mzuri, iratibiwe vizuri, lakini kabla hatujatekeleza, elimu ya kila siku na watu wajue inalenga kitu gani, na inaweza kukusumbua zaidi kama utaratibu ule niliosema mwanzo utakuwa unauacha ukitumika. Wa mtu mmoja analipa kodi, anapata risiti yeye ya jina la kampuni yake, huyu mwenye mzigo ndani hana risiti ile. Labda kama unampa risiti likubwa lile likimtaja ndani kwamba na yeye ni mlipa kodi miongoni mwa hao, sijui tenda kabuni, tafuta kitu, ugua kichwa, tumia utaratibu mzuri katika. Ndio haya niliyoeleza kule chini, na mwenyekiti ameeleza hapa kwamba ukadiriaji sio halisia. Anaona kaboksi anasema hiyo tozo uliolipa sio yenyewe hiyo. Hajaangalia ndani kuna nini. Unajuaje huko ndani kuna nini? Labda kuna manyoya tu, sio dhahabu. Unasema kodi uliolipa ndogo hiyo, unajua ndani kuna nini? Mbie watu wako wakague mizigo kwa kuona nini kipo ndani, na makadirio yawe halisia, yasimkwaze mfanyabiashara wetu. Ili wafanyabiashara, kama unalipa kodi Lipa kodi kwa kitu halisi badala ya kulipa kodi kwa sababu tu unalipa kodi ambayo amesema afisa mmoja, naye kumbe na mbinu zake anakupandishia likodi, anakuambia sasa njoo tukae mezani tukubaliane mzigo huu utalipa shilingi ngapi. Hapo ndio rushwa inapokuja tena. Wafanyabiashara msikubali. Tumeshafanya majaribio, watu wametozwa rushwa hapa, tumekuja kumfuata, ehe, tuambie nani kachukua rushwa. Anasema bwana, mimi sitaji, eti kwa sababu kesho yeye ni biashara aonewa zaidi. Tabia ya kuonea wafanyabiashara ikome mara moja. Sina uhakika, lakini viongozi mmesema kwamba sasa hivi ukaguzi wa bidhaa hizi hata trafiki wanafanya.
Ni kweli. Kweli. Kweli.
Haya mambo mengine yanapelekea kujenga mahusiano mabaya kati ya mlipa kodi na mtoza kodi, lakini anaishia hapo tu, kati ya wafanyabiashara wanaolipa kodi na serikali yao. Hili liangaliwe na TRA. Sehemu kubwa haya yaangaliwe na TRA. Na wewe umekuwepo kwenye kikao chetu na viongozi wamesema mengi yanayowakasirisha wafanyabiashara wetu, wamesema mengi yanayofanya wengine wafe kabisa kimitaji, wameondoka kwenye biashara. Wamesema mengi yanayowafanya wengine wahame nchi wakafanya biashara kwenye nchi jirani. Wamesema mengi, hata biashara vitenge leo makontena yanaandikishwa na kwenda Zambia, kumbe ni Mtanzania anaenda huko anatafuta utaratibu wa kurudi nyuma nyuma kuja kuuza nyumbani, ambao tunapoteza kodi. Nenda mkajipange vizuri TRA. Hawa wanafanya biashara za vitenge, kama nchi yetu inapokea vitenge na sioni kama vizuizi, kwa nini asiandikishe kontena kuja Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Bagamoyo ili bandari zetu? Kwa nini aandikishe Zambia, lipite hapa aende huko, alafu anarudisha tena nyuma nyuma? Hili limeleta dosari nyingi sana kwenye biashara yetu ya vitenge. Na hao wafanyabiashara wanapopeleka huko wanapata maonevu makubwa sana huko, kwa sababu wanajua mzigo huu haufiki kwao, unarudi tena Tanzania. Tuwasaidie wafanyabiashara wetu kufanya biashara katika mazingira rahisi. Mheshimiwa Mbunge, kwa kuwa wewe naibu spika huwezi kusema ukayasema, najua umekuwa ukitumia mbinu zako za kusema haya kupitia watu wako unaotuma waseme, walishatuambia, na leo wafanyabiashara viongozi wametuambia. Nataka niwaambie wafanyabiashara, kesho kutwa Jumatano nimeitisha hicho kikao kikubwa cha kufanya mapitio ya changamoto zenu zote, matatizo yenu yote, kero zenu zote, na nimeuagiza uongozi ulete timu ya wafanyabiashara kwa uwakilishi kwa sekta, wanauza nguo, furniture, vyombo vya ndani vingine, electronics na vitu vingine, magari na kila kitu. Tukutane na Otoglo, jipangeni, leteni watu wenu. Sisi serikali tuko tayari kuwasikiliza. Haya mlioyasema mengi, mlisema ni machache, na mimi nakubaliana na nyie, mje mtuambie. Mimi nakuja na mawaziri biashara na fedha, nakuja na timu ya TRA, mkuu wa mkoa atakuwepo na wawakilishi wengine waje, nakuja nimekamilika. Tunataka tuondoe tatizo na changamoto za wafanyabiashara Tanzania. Leo nawaomba sana sana, na ombi hili nilikuwa nalisikiliza vizuri swali alilouliza Mheshimiwa Rais. Umelisikia hilo? Umejipangaje? Nikamwambia mama, nimekusikia. Naomba niwasihi mkubali ombi la serikali, fungueni maduka, fungueni maduka. Nina sababu. Naomba sana Mrudi mfungue maduka hata sasa hivi mkiweza, fanyeni hilo, wateja wapo. Na sababu mbili. Moja, Kariakoo ni soko la kimataifa, tusije tukawapoteza wafanyabiashara kutoka nje kwa kuona kwamba Tanzania ni sumbufu. Mbali ya usumbufu anaopata huu, tunashughulika ndani kwa ndani, lakini waje wanunue warudi. Haya mengine acha tushughulike ndani. Mbili, tunajua kero hizi zinafanywa na watu wetu, tuwapa dhamana, tuachieni. Viongozi wetu watatuambia, tutawashughulikia tutakapombaini kama mmoja, wawili, watatu wanafanya hayo. Mheshimiwa Rais kwa msisitizo wake, na mimi namjua, niko naye, najua nimehudhuria vikao vyake vingi, anataka kuona Mtanzania aliyeamua kufanya shughuli yoyote ile, biashara, kilimo, kuwekeza kwenye viwanda na maeneo mengine kwenye madini, afanye kwa uhuru mkubwa akiwa ndani ya nchi yake. Viongozi ni waombe, pale nilihofu kuwaambia, nilihofu pale ningewaweka kwenye dilema. Najua watu wangesema si mmekutana nyie mnakunywa chai huko, hakukuwa na chai huko. Lakini leo muda huu tunazungumza tukiwa na hawa waliowaamini nyie kuwasiliana na serikali wakati wote. Naomba sana viongozi mridhie, tufungue maduka hata kama ni sasa hivi, na mkeshe usiku mzima, fanye biashara, watu waje hapa wafanye manunuzi usiku mzima. Na huko nyuma tulishaagiza soko la Kariakoo lifanye biashara masaa 24. Kama unavyoona maeneo mengine tunakwenda huko watu wafanya shopping na usiku. Mmewasahau wafanyakazi wa umma kwamba mchana kutwa anakuwa ofisini, hana muda wa shopping. Shopping yake ni kuanzia saa 12 jioni kwenda mpaka saa 7 usiku huko. Mmewasahau wafanyakazi, nao pia wana mchango kwenye, wanahitaji bidhaa zenu. Watawakuta saa ngapi? Wapeni nafasi na wasisi. Narudia tena, mkubali kurudi ndani ya masoko, fungueni maduka yenu. Matatizo yote tunayajadili kesho kutwa hapa na Utogolo Jumatano. Ningeweza kusema kesho, lakini Mheshimiwa Rais amenituma kumwakilisha kwenda kumzika kiongozi aliyehudumu kwenye nchi hii, Mheshimiwa Membe, ambaye ametangulia mbele za haki. Acha nitekeleze agizo hilo ambalo pia ni la kibinadamu. Kama serikali hatuwezi kuonekana pale, hatutaeleweka. Yule amekuwa waziri kwa miaka mingi sana. Kariakoo oye! Biashara oye! Naona na wakina mama siku hizi mnafanya biashara, wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kuchapa kazi. Kazi ndio msingi wa maisha. Kazi ndio uhai wetu. Na sisi tunawatakia kila laheri. Fanye biashara, faida ya kutosha. Uongo tutaombana soda mtaa moja moja. Naamini tumekubaliana katika hili kwamba tunakutana kesho kutwa kujadili yale yote, lakini kwa haraka haraka tumesitisha hayo mambo matatu: kamata kamata zisizokuwa na uhakika zinazosababishwa na task force isitishwe, isifanye kazi hiyo. Mbili, ule usajili wa ghala mpaka tuje tuelewane namna mzuri ya kufanya, na tukiona ina maslahi sana tutaondoa, tukiona ina maslahi tutaelimishana, ili tufanye kila mmoja awe radhi, mlipa kodi afurahi na wewe mkusanyaji uweze kufurahi. Kukusanya tu, unakusanya tu kwa mbinu mbalimbali kama alivyosema mwenyekiti, mpaka damu inatoka. Huo sio, hiyo philosophy sio ya serikali yako. Hilo na haya mengine tutaendelea kuishughulikia. Kesho kutwa mtajua kwa upana nini tumekifanya, maamuzi gani tumeyafanya. Lakini naomba tena nirudie tena kuwasihi, endeleeni na biashara, fungueni maduka yenu, fanyeni biashara, anzeni hata sasa hivi au kesho asubuhi, ili mradi ujumbe huu na wafika na mataifa ya nje wanunue tiketi waje Tanzania kufanya biashara, mpate fedha, ili pia Mzunguko wa fedha uendelee hapa Tanzania na kuanzia hapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa, kauli hii na ombi hili kwa Watanzania wenzangu hawa watakuwa wamenielewa. Na dhamira hii ya serikali yetu hii inaongozwa na mama yetu, kwa dhamira yake, maelekezo yake, sisi huku chini tutasimamiana wala ambao hawataki kusikiliza maelekezo ya kiongozi wetu, ikiwemo na kodi hiyo ya miaka 5. Tutaangalia alitamka mwaka gani, tutarudi nyuma miaka 5 huko nyuma, sio leo, kuanzia siku alipotamka, maana kuanzia unapotamka ndio utekelezaji. Kwa hiyo tutarudi nyuma tena, nyuma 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 mpaka miaka 5. Haiwezekani mfanyabiashara wa Kariakoo barua rais au anamuonyesha mtu wa TRA, hiyo ni dharau. Kwa hiyo watu wa TRA msidai barua tena, msidai barua. Rais hawezi kuandika barua. Rais huwa haandiki barua, ataandika barua ngapi? Makamu wa rais haandiki barua, ataandika barua ngapi? Waziri mkuu haandiki, ataandika barua? Haiwezekani. Kila agizo ni kutekeleza. Naomba nirudie tena kuwasihi, endelee na biashara. Mheshimiwa mbunge, najua una la kusema, basi karibu. Asante sana.
Wewe kuja hapa. Wewe kuja hapa umeonyesha moyo wa thabiti kutaka kumaliza kero hizi Kariakoo. Alishakuja waziri wa fedha hapa mwaka jana, na katika nchi hajawahi waziri wa fedha kuja eneo hili, lakini haya yameendelea. Ni kuombe la kwanza, wale wote waliokejeli kauli ya rais ya kuwa hizo ni siasa, sisi bunge tutawaita Dodoma na kuwashughulikia. Hilo la kwanza. La pili, ni kuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mazuri uliyosema, mambo ya kago nayo uyasitishe mpaka wajipange vizuri. Shida zipo huko napo vile vile, tunayajua haya na haya yanasumbuliwa haya na kago wengi, mizigo inakwenda mikoani, watu wanasumbuliwa vitu vidogo vidogo. Huku hakuna mtu asiyetaka kulipa kodi, wanalipa kodi vizuri sana, lakini ukianza kuonekana unanyanyuka, unafatwa na kuanza kunyanyaswa. Wanashindwa kujua mitaji hawa wanapata wapi. Kama ulivyosema, kuna watu wamekufa hapa, mtu ananyanyasika mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo nikuombe hili la kago nalo nikuombe ulisitishe mpaka hapo utapojipanga na kuelekea mwelekeo wa halali. Nachukua nafasi hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, kukupongeza na wewe, lakini tumpongeza mwenyekiti wa wafanyabiashara pamoja na mkuu wa mkoa, ambao mwenyekiti huyu tushakuja naye hapa mara nyingi sana, lakini kejeli za kusema ni kauli za kisiasa ni kudharau mamlaka ya rais. Hawa Mheshimiwa Waziri Mkuu hatuwezi kuwawacha, na sisi bunge tuna sehemu yetu ya kushirikia, kuwaita watendaji wa serikali, kuwahoji na kuwachukulia hatua. Mama Samia oye!
Haya, viongozi wa wafanyabiashara, nipate kauli yenu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nakushukuru sana.
Kuna mizigo imekamatwa huko.
Mingi sana.
Haya, sasa naambiwa kuna mizigo imekamatwa huko.
Mingi mno.
Ngoja niagize katibu wa uongozi, utakapokuja pale uje na orodha ya mizigo yoyote, na kamishna wa kodi ya ndani. Hawa ndio walipa kodi wetu wa ndani. Hebu jiridhishe watendaji wako wamekamata mizigo mingapi, ili tutakapokutana pale na Utogolo tuje tulinganishe, na nimpe hiyo jukumu waziri hapo hapo ili aweze kusema tatizo ilikuwa ni nini na kwa nini bado ipo. Maana naomba pia na mizigo ya Wakongo na wageni wetu iko huko, ili tuone namna ya kunusuru biashara ya Tanzania na nchi jirani, lakini kunusuru biashara za hawa. Kwa hiyo hilo tutalishughulikia, tupate orodha ile, jiorodhesheni tujue ni nani na nani hao, na useme na ni mzigo gani, tarehe ngapi. Nakumbuka mwaka 2017 tulikutana na Utogolo na wafanyabiashara, tukawa na wafanyabiashara walalamika na tukatatua matatizo yao, ingawa mmoja aliendelea kulalamika mpaka miaka hivi karibuni, lakini tunaamini tatizo lake liliisha pia. Kwa hiyo tunataka pia tujue mizigo ya hawa ikoje.
na ilishikiliwa kwa nia ya nini. Tujiridhishe, na waziri atachukua mamlaka hatua ili mizigo hiyo iweze kurudi kwa wafanyabiashara, kwa sababu unaweza kuwa unadaiwa kodi, lakini mfanyabiashara ana kampuni hiyo na anauza bidhaa pale, yuko ile ndio anwani yake. Anaposema naomba nipe muda nilipe kwa awamu awamu, na unajua yuko pale, ile ndio anwani yake. Kwa hiyo watu kama hawa wanaweza kufikiriwa ili walipe kwa nyakati ambazo zinafaa ili waweze kufanya biashara zao. Kwa hiyo nimelipokea ombi lako na naamini tulikuwa pale wote. Kwa hiyo orodhesha na wale wote walioathirika kwa kukamata mizigo iko huko ambayo ina mashaka mashaka. Jumatano tukutane pale. Asante sana.
Sawa. Ningeomba niwatangazie wafanyabiashara tukubali agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumuunge mkono, tufungue maduka yetu. Tukimaliza kikao cha kesho kutwa, kwa sababu ataongoza yeye, tunaamini kero zetu zote zitakuwa zimekwisha. Tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuja na kero zetu zote, tutakukabidhi na naamini kubwa, tuna imani kubwa kwako na kwa serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba sasa Kariakoo itarudi kuwa Dubai yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndugu wafanyabiashara, tumekubaliana na hilo. Tumekubaliana na hilo, na mimi kwa upande wa serikali naahidi kupokea changamoto zenu zote kesho kutwa pale, pamoja na hizi na hayo yote ambayo mnadhani leo hamkupata nafasi ya kuyasema hapa, tutayafikisha pale na tutayashughulikia. Nashukuru sana kwa utu wenu, lakini kwa kujali uchumi wa nchi usije ukaathirika, lakini kwa kujali ujasiriamali wa mtu mmoja mmoja aliyewekeza kufanya biashara. Ridhaa hii kutoka kwenu inaipa faraja serikali. Nataka niwahakikishie serikali tutakuwa pamoja na nyie wakati wote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukushukuru sana kwa jitihada zako zote. Endelea kuwaaminisha na kuhakikishia kwamba serikali ipo na wao wakati wote wanapokuwa na jambo, wasisite. Na waambieni viongozi wenu wakiwa na shida yoyote ile inayowakuta wasisite kuja kwenye ofisi zetu. Ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya mtendaji wa serikali iko wazi wakati wote, waje waseme kinachowakwaza, ili hatua kama hizi za leo tusije tukazifikia tena huko baadaye, kwa sababu utayari wetu unaonyesha kwamba tutafanya kazi kwa karibu na nyie. Baada ya kusema haya, niwatakie biashara njema ili mfanye biashara zenu vizuri, na tuwatakie kila laheri kwenye mapambano haya ya kujipatia tija, kila mmoja na eneo lake. Hii ndio spirit ambayo tunayo ya mshikamano wa pamoja. TRA, imarisheni mahusiano yetu kati ya wafanyabiashara na serikali, wao kama walipa kodi na nyie watoza kodi, ili waendelee kuwa walipa kodi wema. Tukifanya hili tutakuwa tumefika hatua mzuri sana. Na washukuru sana na watakia kila laheri. Wafanyabiashara oye! Kariakoo oye! Asante sana, asante sana.